Wassalatu wassalamu ala rasulillahi ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Ahibba fillah, ikiwa tunaendelea na halqa yetu kitabu Manhajusalikin, na leo ikiwa tuko kwenye mlango unaoitwa Kitabul Janaiz. Kitabul Janaiz. Kabla tusome ndani ya matni hii ya Kitabul Janaiz, tuelewe ni nini aljanaiz au ni yapi makusudio ya Kitabul Janaiz tunapokuwa tunasema kwa. Lakini kitu cha msingi ndugu zangu katika imani ni kufikiria na kuzingatia kwamba ikifika ajali yangu, ikifika wakati wangu wa kufa, mimi nafaje? Nitakufa kwenye hali gani? Nitakufa kwenye hali gani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'ani, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwenye hali zenu za kimaisha mtakavyoishi, yani nyinyi muwe katika mipaka yenu. Mipaka yenu ni kwamba musife isipokuwa vifo vyenu viwapate ya kwamba nyinyi mko kwenye imani, mko kwenye Uislamu. Kwa hivyo miongoni mwa tamaa kubwa anazotakiwa kutumaini Muislamu ni kwamba afe kwenye kifo kizuri, Ufe kwenye kifo kizuri. Na katika kufa huwa kuna mawili hutokea katika kufa. Mauti ya mtu, kuna mauti kwamba mtu ametamani kufa na kuna mtu hajatamani kule kufa, ikafika wakati wake wa kufa. Hili la kutamani katika Uislamu wetu pia limezungumzwa. Yani Uislamu umetuambia, yani mwanadamu Muislamu hasa usitamani kufa, la tatamannau almauta, usitamani mauti, usitamani kifo, bidhurrin asaba, kwa madhara yaliyokupata. Lakini sasa pia kwa kuwa umekatazwa usitamani kifo, kuna wakati ikifika sharia pia itakuruhusu wewe ukitamani kile kifo, ikiwa hakuna dharura yoyote, ikiwa yani umeangalia ukaona suluhisho langu mimi katika dunia hii ni kifo, pia unaruhusika kutamani kifo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea shuruti katika kukiomba kile kifo. Tofahamiana? Yani kukiomba kile kifo umwambie Allah, Allahumma ahini in kanatil hayatu khairan li, Allah nipatie uhai ikiwa uhai utakuwa ni bora kwangu mimi, watawaffani in kanatil wafatu khairun li, na unifishe unitoe kwenye dunia hii ikiwa kule kufa ndio itakuwa ni khairi kwangu mimi. Utatumia au utaomba dua hiyo, lakini usiseme tu Mungu nitoe duniani, nimechoka pengine na madhila ya watoto wangu, nimechoka na maisha ya kidunia, kazi zanisumbua, kuna ABCD. Au ifike wakati mtu afike kujitoa uhai yeye mwenyewe. Haya ni katika mambo ambayo kisheria hutakiwi kuyafanya. Na tuliwahi kuzungumza tukiwa tuko kwenye darsa ya ahkamul janaiz, kama twakumbuka, nafikiri ilikuwa ni mwaka jana au mwaka juzi, sikumbuki vizuri. Tuliwahi kuzungumza topiki hii mpaka tukaeleza yule bwana ambaye alikuwa amejua mwenyewe, Je, Mtume alimswalia, hukumu yake vipi kumswalia? Tuliwahi kuyaeleza. Turudi kwenye kitabu Ahibba Fillah rahimahullahu ta'ala. Katika kitabu Janaiz ameanza na hadithi ya Mtume ambayo imepokewa na al-Imamu Muslim, hadithun sahih. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema pale mtu atakapofika yuko kwenye ihtidhar, ni muhtadhir, yuko kwenye kiwanja cha kutolewa roho, na ni kiwanja kigumu. Katika zile maidani ambazo ni ngumu mtu hupitia ni wakati wa sakaratil maut. Kwa sababu wakati wa sakaratil maut, kwanza malaika huwa wanafika pale. Mbali na malaika, mashaitani pia hufika wakati mtu anatolewa roho, na kuna na watu wako pale.
Na watu wako hamu yao kubwa huwa wanataka kufanya jambo ambalo wewe halitokuvukisha kutoka kwenye uhai wa dunia uende akhera. Wataleta madaktari, watakupa dawa, baba au mama, jaribu hili, kunywa maji basi kidogo. Na kuna shauku fulani humtokea yule mtu ambaye ni muhtadhir, yuko kwenye sakarati almaut, akawa yuatamani hiki kwenye fikra zake, huwa afikiria ni kila hiki pengine kuna unafuu fulani, kwa sababu innal mauta la sakarat, yani ule umauti unalevya, umauti unakuja kwa uchungu wake wa kimaajabu. Pamoja na wanachuoni wamezungumza mengi, lakini bana ile tukio hasa analolifahamu ni yule ambaye yuko kwenye sakarati maut. Sasa umezungukwa na watu hao, wakati mtu yuko kwenye ihtidhari ni muhtadhir. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia mafunzo ya kuyafanya wakati ule kwa hadithi yake sahihi akisema, lakinu mautakum la ilaha illa Allah, walakinieni wafanyieni talqini wale watu wenu wanapokuwa wako kwenye sakarati almaut, waambieni waseme la ilaha illa Allah. Katika riwaya tuwaambie kabisa, Muhammad fulani Hasan, sema la ilaha illa Allah. Na kuna hikma gani ya kusema la ilaha illa Allah? Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yani yoyote atakayesema la ilaha illa Allah yawe ndiyo maneno yake ya mwisho. Wakafasiri baadhi ya wanachuoni ikiwa ni maneno yake ya mwisho kwa mwezi mzima, yani aliposema la ilaha illa Allah yuko kwenye ugonjwa wake, hakusema maneno yoyote, yakawa maneno hayo ndiyo ya mwisho, basi ataingia peponi. Wengine wakasema ni yaumuhu, ni ile siku aliyofariki yeye mwenyewe. Kwa hivyo alhasili ni kwamba yale maneno ya la ilaha illa Allah, kalimatu la ilaha illa Allah, ikiwa ndiyo maneno yako ya mwisho, hiyo ni sababu ya kuingia peponi. Ahkamul Janaiz, kuna mlango unafundisha husnul khatima, mwisho mwema utaufahamu vipi? Miongoni mwa alama zake ni mtu kutamka la ilaha illa Allah. Kwa hivyo watu wetu tunapokuwa tumewatembelea na wako kwenye hali hiyo, cha msingi cha kufanywa ni kuambia semeni la ilaha illa Allah, au sisi tuirepeat, tunairejelea tikrar la ilaha illa Allah, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akampatia ilhama akatamka. Iko riwaya ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema iqra'u ala mautakum Yasin au surata Yasin, wasomeeni watu wenu wanapokuwa kwenye sakarati al-maut suratu Yasin. Na hii riwaya hii hutumika na wengi katika watu, lakini ni riwaya ambayo ndani yake ina dhoof. Na ukisoma hata Tafsirul Azim, tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, katika hadithi tatu za mwanzo aloziweka kabla kuitafsiri suratu Yasin ameiweka hii hadithi. Lakini kuiweka Ibn Kathiri hadithi hii la yadullu ala jawazihi, haionyeshi huja na dalili kwamba ndiyo kufaa kwake, kwa sababu yeye mwenyewe katika sanadi yake mwishoni amemaliza kusema hadithi hii ni dhaifu. Na ikiwa ziko hadithi tatu au nne zinazozungumzia masala fulani, kuna nyingine ni maudhu, kuna nyingine ni dhaifu, kuna nyingine ni sahihi. Katika usomi au katika sheria tunaangalia zile hadithi ambazo ni asah na tunaziacha zile hadithi ambazo zina dhaifu. Sasa ziko hadithi ambazo ni sahihi zazungumzia kumlakinia mauti kwa kusema la ilaha illallah. Kwa nini uende ukachukua hadithi dhaifu? Hakuna haja ya kuichukua ile hadithi dhaifu, imma ina udhaifu katika matini au katika sanad. Manake udhaifu inategemea, inaweza ikawa ni katika matini yale maneno yenyewe, au udhaifu unaweza ikawa ni wale wapokeaji wa hadithi ndio madhaifu. Kwa hivyo ziko hadithi sahihi za kwamba tumlakinie maiti wakati uko kwenye ihtidhar la ilaha illallah. Hakuna haja ya kuanza kuchukua masahib ukafungua Yasini ukafanya nini. Sisi kazi yetu ni kumlakinia, sema la ilaha illallah. Ikiwa amefanikiwa kusema la ilaha illallah, hata kama ni kwa ishara, hata kama ni kwa ishara. Maanake kuna wengine inafikia wakati kutamka sasa haiwezekani, lakini akaitamka kwa ishara, ima kwa kuashiria kwenye mdomo, akaashiria kwenye kidole chake, basi hii tunaamini ya kwamba yeye ameingia katika wale wenye kutamka la ilaha illallah. Mlango huu utakuwa mfupi, lakini ni mrefu, najaribu kuufupisha kwa haraka haraka, tuone kama tutaweza kwenda na muda wetu. Wakala, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo riwaya hiyo tuliyoitaja nyuma imeelezwa hapa na Sheikh Abdurrahman Saadi rahimahullah ta'ala, Isema iqra'u ala mautakum Yasin, wasomeeni wafu wenu suratu Yasin. Amepokea al-Imamu Abu Daud katika sanadi ambayo ni dhaifu, wa dha'afahu al-Allama al-Albani rahimahullah ta'ala fil Irwa, na Imamu Albani pia yeye ameidhoofisha katika kitabu Al-Irwa. Kisha baada dhalika, ndugu yetu, mama yetu, dada yetu, au pengine itakuwa ni sisi tunaongea, tuka roho tayari ikatolewa. Na roho itakapokuwa inatolewa, yani yu'raj, inapelekwa mbinguni, hupaa ile roho, wale malaika huichukua ile roho wakaenda nayo mbinguni. Imma ni katika kundi moja kati ya makundi mawili, imma annaziati ghaqa au annashitati nashta. Allah tujalie roho zetu zitolewe na wale malaika wenye rahma, wenye ukarimu, wakiongozwa na malakul maut, na wazibebe roho zetu kwa amani, wazipeleke kwa Allah tabaraka wa taala. Itakapopelekwa katika samaa, kama hadithi ambayo ni sahihi iliyopokewa na Wahb ibn Munabbih, wakati inapelekwa ile roho mbinguni, ikifika katika samaa dunia, ikiwa roho hii ilikuwa haina madeni, basi hufunguliwa ile roho na ikaingia. Ikiwa ni roho ambayo ilikuwa na madeni katika dunia, yani inakufa ina madeni, basi ni muallaka, huzuiliwa ile roho. Tofahamiana hapa kuna kitu cha kuzingatia, ahibba fillah. Swala la deni kudaiwa ni swala hatari sana, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiletewa maiti kumswalia ikiwa ana deni, aliwahi kusema sallu li akhikum, mswalieni ndugu yenu. Tofahamiana, mswalieni ndugu yenu. Kwa hivyo kitu cha kudaiwa au madeni ni kitu cha kuharakisha kulipa, na ukiharakisha kulipa na ukufanikiwa kulipa, unaingia kwenye dhamana ya Mtume. Mtume amewadhamini watu waliokuwa na hamu ya kulipa madeni yao hawakufika kuyalipia, wanaingia kwenye dhamana ya Mtume. Lakini hauingii kwenye dhamana ya Mtume ikiwa wadaiwa na huna nia ya kulipa ile deni. Pengine wafanya makusudi kabisa, si shilingi 100 tu, potelea mbali, tutakutana mbele huko mbele huko. Tusifanye hivyo. Kwa hivyo ile roho ishapelekwa kule, amebakia ni ile mwili wake. Sasa kuna vitu vya kimsingi ambavyo tunatakiwa tuvifanye. Jambo la kwanza Sheikh rahimahullahu ta'ala ametuorodheshea hapa, kwa sababu kuna mambo matano ambayo ni haki kwa Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake. Jambo la kwanza, tajhizul mayit, ni kumwandaa yule maiti, ni kumwandaa yule maiti. Katika kumwandaa ni pale atakapokuwa tayari, yani uandaaji unaanzia pale roho yake inapotolewa. Kwanza utamfanyia ighmadhil ainain, utamfumba yale macho yake, kwa sababu macho hufuata ile nafsi yake, hufuata ile roho yake. Sasa mara nyingi watu macho yao huwa yamefunguka. Utamfumba macho yake kwa vidole vyako hivi viwili, yani utamfanya hivi, na hivyo ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki Abu Salama, alipoingia akamfanya namna hiyo. Kwa hivyo waweza kutumia njia yote ya kumfumba, lakini kwa kutumia vidole vyako hivi ni katika ile itibai bisunna. Thumma baada dhalika utamfumba mdomo wako, na tulieleza katika ahkamul janaiz, utachukua kitambara umfunge, manake mara nyingine ukimrudisha hivi, yani mdomo utafunguka. Kisha baada ya hapo utaanza kumnyosha vile viungo vyake kwa utaratibu. Utatumia mafuta yoyote, ima ni abasoda, ni mafuta ya nazi, utaanza kumkanda polepole na utamtoa zile nguo zake. Kabla hujaanza kumkanda utamtoa zile nguo zake pamoja na kumstiri. Na njia rahisi ya kumtoa zile nguo ni kuzikata. Njia rahisi ya kuzitoa zile nguo ni kuzikata, na unazikata kupitia ubavuni mwake, kwa sababu mtu anapokuwa ametolewa roho yuko kwenye hali ya maumivu sana, yuko kwenye mazingira tofauti, kuna pain, kuna uchungu. Kwa hivyo ikiwezekana mtafua kwa utaratibu mtamvua, lakini kwa njia rahisi ni kuzikata zile nguo. Kama ni fulana utaanzia hapo utaikata hivi, utakuja hapo utaikata hivi, kisha utakata upande huu utaitoa tu ile fulana. Kama ni trouser pia utaifanya hivyo hivyo. Na kuvua pia inaruhusika, lakini watu watumie upole wa hali ya juu, yani kwa utaratibu wa hali ya juu. Katika kumwandaa maiti tutamwandalia sasa vazi lake. Ikiwa ni mwanamke Tuna nguo tano ya kumpatia, tuna khimari, tuna amama, vile vile tuna zile laf ambazo zinafaa ziwe, tuna izari na tuna lafain, tuna shuka mbili. Kwa mwanamume ni thalathu lafaif, ni yale mashuka matatu. Na kushona sanda jamaa si kitu kikubwa wala kitu cha kushangaza. Mara nyingine utasikia mahali pamefiwa atafutwa mzee fulani, ha? Lakini wallahi alazim ni kitu kidogo sana na ni rahisi. Upande wa mwanamume ndio rahisi kabisa, kwa sababu utaratibu si wa kushona tu, utaratibu ni ipatikaniwe zile nguo hata kama hazikushonwa katikati. Mara nyingi hizi nguo zinashonwa katikati kwa sababu zile mita huwa hazitoshei. Kitambara cha kwanza huwa kina mita 3 upana wake, kitambara cha pili huwa kina mita 2, ndio maana tunaunganisha. Lakini kikapatikaniwa kitambara chenye upana wa mita 5 kwa ukamilifu, basi wewe utakikata kitambara kile cha mita 5 kwa urefu wake, yani utaangalia urefu wa yule mtu, na mara nyingi huwa hazizidi dhiraa 5, kwa sababu dhiraa huwa ni inchi 18, dhiraa moja ni inchi 18, na watu mara nyingi huwa wanakuwa na futi 4.5, futi 5. Ukiona mtu ana futi 6, shekhe, ni mtu mrefu sana huyu. Tafahamiana? Mara nyingi warefu wanamalizika tu hapo kwenye futi 5. Tafahamiana? Utazilaza ya kwanza, ya pili, ya tatu, kisha utachukua uzi uunganishe pale katikati. Lengo la uzi katikati ni nini? Zisiteleze zikatawanyika. Katika kumfunga utaanza upande wa kulia hivyo, ukirudisha nyingine na ukimaliza ile sandari. Mwanamke pia ni alkadhalika, hakuna ugumu wote. Ukishapata zile lafafain unatengeneza na izari. Izari manake ni nguo ambayo atafunikwa hapa katikati. Tufahamiana? Na khimari ni nguo ambayo itakuja kwenye kichwa chake. Alafu tuna na ile ya katikati dare, ambayo anaivalishwa. Wewe utaikata kwa mfumo wa dera. Dera nafikiri tulijua vile lilivyo, lakini halishoni. Mfumo ule ule wa dera, kile kitambara cha dera. Yani yule mwanamke unavyomwona amevaa lile dera lake, vile vile kile kitambara cha dera vile kilivyo, basi ukitengeneza sanda ya mwanamke kwa mfumo huo, ile anayovaa ndani, basi umemalizana nayo. Ni kwamba tu hushoni huku, alesa kadhalika, kwa sababu ni nguo ambayo baada ya kumlaza utamvalisha kwa juu, ndio ile upande wa kichwa uingie, alafu ishuke huku. Baada ya kushuka utafinika ile izari yake, alafu wanafinika ile ya juu yake. Ikiwa kuna haja ya kuileta yenyewe sanda, insha Allah taala tutapanga siku maalum tuje tuwaoneshe hapa. Kisha baada dhalika, katika kumwandaa vile vile tunaingia kwenye jambo la pili, bighaslihi, kumuosha sasa yule aliyefariki. Na katika kumuosha utamuosha imma bighasli alma'i almutlaq, imma kwa maji moja kwa moja. Waweza kumuosha maiti na maji peke yake na ni jaiz, Hakuna sabuni sijui, hakuna karahi zile, hakuna kafuri sijui na nini, hakuna. We muoshe tu kwa maji peke yake, basi itafaa. Ikiwa sabuni iko utatumia sabuni, ikiwa sabuni hakuna utamuosha, alafu uchukue na maji ya mkunazi, sababu maji ya mkunazi yalikuwa yanatumika fi ahdi rasuli kama sabuni. Pia vile vile unaweza kutumia na kafuri, wala sio wajibu kwamba ukikosa kafuri basi ndio itakuwa mtu hawezi kuoshwa. Kisha baada dhalika tunaenda sasa tunamkafini, yani huyo maiti, wasalati alayhi, kisha tunamsalia maiti. Na swala maiti tunaifahamu kwamba utaleta takbira 4, wa hamlihi, na kumbeba kumpeleka kwenye maziara, wa dafnihi, na kumzika. Haya ni mambo matano ambayo ni wajibu kwa Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake. Hakikisha umehudhuria kwenye yote haya. Ukihudhuria kwenye yote haya, kuna zile qirat ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia. Rahimahullah taala anasema haya yote tuliyoyataja fardhu kifaya, ni faradhi ya kutoshelezana, yani wakifanya baadhi wengine itawatosheleza. Kisha rahimahullah taala akataja kitu hapa ambacho hii hadithi nitaisoma ndio tufunge jalsa yetu. Kesho insha Allah taala tutakuja kuendelea huu mlango, naona kidogo ni refu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, asri'u bil jinazati, fanyeni haraka kumpeleka aliyekufa.
Yani yule maiti huitwa aljinaza, yani bikasri aljim, unaweka jim. Na tukisema asri'u bil janaza kwa kuweka fatha ile jim, manake ni kile chombo ambacho amebebewa yule maiti, aljanaza. Asri'u bil jinaza, fanyeni upesi kumpeleka maiti kwenye nyumba yake. Fa in taku saliha, ikiwa ni mwema yule mliombeba, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, ni bora mumpeleke huko, mumtangulize aende akaone zile kheri zake. Fanyeni haraka kumpeleka huko. Wa in kanat ghaira dhalika, na ikiwa si mwema ni mwovu, fa sharrun tad'unahu an riqabikum, basi ni uovu ulioje mlioweka kwenye mabega yenu, kwenye shingo zenu. Kwa nini mutembee polepole kumchelewesha kufika kule, na nyinyi hali ya kwamba mumebeba mtu ambaye ni sharrun, ni mtu muovu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tufanye haraka kumpeleka kwenye nyumba yake, kwa sababu ikiwa ni mwema ana hamu ya kwenda kukutana na yale mema yake, na ikiwa ni muovu, kwa nini sasa tumbembeleze tumweke kwenye mabega yetu, kati tayari hatima ishapatikaniwa, kama alilolifanya tayari ashalifanya, hata tukimchelewesha hakuna kitakachobadilika. Tufanye haraka tumpeleke kule ende akakumbane nao. Allah tulinde tusiwe ni katika wale ambao watakuwa ni shari katika shingo za watu. Kwa hivyo insha Allah taala tutasimamia hapa, na kwenye hadithi hii kuna akwali nyingi, ni haraka ya namna gani inayotakiwa. Insha Allah taala tutakuja kueleza kesho kidogo, alafu tuingie katika yani sifatu salati alayhi. Allah tujalie kwa haya, min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Kama tuna maswali kulingana na mada insha Allah taala, albabu maftuh insha Allah. Nafikiri tuko sawa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala daynan illa qadaytahu wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu fikum.
Hii ni An-Nisaa TV.